Yako yote. Yule ambapo ukisema hauna bado heshima kwa nyumba. Heshima pale kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka Mungu aletee amani kwa nyumba yako. Mahali hakuna amani, kuwe na amani kutoka mbinguni. Nataka Mungu akuletee furaha kwa jina la Yesu. Piga tu Yesu makofi. Usiwahi weka mwanadamu kwa moyo wako. Hata mimi usiniweke kwa moyo wako tafadhali. Mimi naweza geuka anytime, anytime. Anytime. I am a man of God. Naongozwa na principle ya mbinguni. Ukiona nimekusaidia, jua si mimi nimekusaidia, ni Mungu. So usidhamini sana, dhamini Mungu. Haleluya. Na ndio maana watendakazi wangu mpaka leo hii hawajaijua mimi ni nani. Nitakuwa Saturdays nawafundisha kila Saturday na Bwana. Neno of them hawajawahi jua mimi ni nani. Na kuna washirika hawajaijua mimi ni nani. Ukikosa kujua mimi ni nani, basi huwezi kaa kwa hii kanisa. Huwezi kaa kwa hii kanisa. Huwezi kaa kwa hii kanisa. Mimi ni mtu ambaye sipendi uchafu ya aina yote. Sipendi uchafu ya aina yoyote. Sipendi kiburi, sipendi mzaha. Sipendi. 24/7 washirika wangu, kuna siku nasikia mimi nimecheka na wasichana hapa, sina time na wasichana. Wamekuja ukombolewe, ubarikiwe, upokee mafundisho, uende kwenu mahali ulitoka. Hiyo ndio standard ya kanisa. Baada ya ibada wewe sikia wamama wamekusanyika pale tu. Nikikukuta utakuwa hatarini. Maliza ibada, peleka baraka kwako. Upokea tena. Nataka kanisa iwe standard. Nataka ukitoka mahali hapa, sitaki mtu yote akwazike. Sitaki nataka ukae na amani. Uabudu Mungu kwa amani. That's why unaona mimi nasema kwa madhabahu hapa hivi. Mimi peke yangu niko hapa kwenye madhabahu. Maana unaweza amsha mtu asema hapa kwa madhabahu na ujue ametoka wapi. Yaani mimi najua mahali nimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Najua mahali nimetoka. Ile moto unaona hapa inamaanisha nimetoka wapi? Kukaa karibu na Mungu. Nimetoka meeting na Baba. Nimetoka meeting. Bwana Yesu asifiwe. So sitaki mshirika wangu akose amani. Nataka awe na amani. Awe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuulize wewe, mama ambao uko mahali hapa, uko na maono? Hebu uliza jirani yako, jirani, uko na maono kweli? Anasema na kama uko naye muulize, kama uko naye unafuata ni maono. Anasema ana kopi ya wengine, yake imeshindikana itimie. Piga Yesu makofi. So wewe hauruhusiwi kukopi maisha ya watu. Kwa nini kukopi maisha ya watu? Na kuna mamlaka ya Mungu ndani yako, iko wapi ile? Mungu yuko mbinguni, anaweza mwambia Baba, nisikuguzie, nasunguzia. So kuna waamini wengi licha ya kuwa wako na maono, wameonyeshwa maono na Mungu, wamejawa na kutoamini kama Zekaria. Na the moment unaonyeshwa maono na Mungu, Mungu anakuambia mwanangu, siku kama ya leo nitakuja kukubariki. Wakati ambapo unakosa kuamini, unazuia hiyo maono isifanyike. Na ndio maana Mungu wakati alikuwa anataka hiyo maono ifanyike kwa maisha ya Zekaria na Elisa, nini fanyika? Alifunga mdomo wa Zekaria asiongee. Alifunga. Mtu wa kubeba maono lazima Funge mdomo. Yesu. Ukitaka hiyo maono ambayo katika maisha yako ionekane, wewe uione na watu waone na familia yako waone. Chukua sellotape. Funga mdomo. Wafikirie mimi nitakuja kuleta maono yangu yote hapo kwa kanisa. Kuna maombi inaombea kwa madhabahu, kuna maombi yangu separate. Hiyo nitakuja kupatia wale watakuwa wanangu kamili. So, ile masaa unakuja hapa nasema acha nikopi maombi ya kosa naomba mahali. Hii maombi ni kubeba wewe kama mshirika. Beba kama mshirika. Lakini nikitaka kuingizwa kwenye uwanja ya kazi ya Mungu, lazima nikupeleke kwenye chumba yangu ya siri ya maombi. Nikupatie maombi tofauti ambayo inaweza kufanya uende viwango vya juu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Watu walio na maono ndio wanaenda mbali na ndio wanaweza kutawala hii dunia. So Mungu anangoja utawale dunia. Anangoja utawale dunia. Before uende uchukue taji yako la uzima milele. Hiyo kutawala inaanzia hapa duniani. Hizi mali zote ziko duniani hapa ni yako. Ni yako. Sasa nakuuliza, kwa nini hauna? Ni kwa nini hauna? Baraka inaenda kwenye maono. Unawezaje endesha gari kama wewe hauna maono ya gari? Utajenga lini nyumba ya mawe kama wewe hata hakuna design ya nyumba iko kwa anga yako? So ile masaa unataka kujenga nyumba, basi unaletewa design yote. Unasikia unaanza kujenga nyumba kama ile wazazi wako walijenga. Nataka tuendelee kusoma kwa mstari wa 17. Tuangalie nini ilifanyika before tuende kwenye maandiko mengine. Mstari wa 18. Sema tuko hapo kwenye Luka 1 kutoka tuanze kwa verse 18. Zakaria akamuuliza malaika, jambo hilo linawezekanaje? Mimi ni mzee na mke wangu pia ana umri mkubwa. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa kwako ili nikuambie habari hizi njema. Mstari wa 20. Basi sasa kwa kuwa hujaamini maneno yangu ambayo yatatimizwa kwa wakati, utakuwa bubu hadi siku ile mambo haya yatakapotukia. Unaona hapo Zekaria anafunga mdomo. Anafunga mdomo. Ulimi imefungwa asili. Wala asisikie. Aliuliza malaika maswali, itakuwaje sasa? Itakuwaje sasa? Ndio umenena ndio, lakini sisi ni wazee. Hivyo ndio wengi wanauliza Mungu. Maandiko imeahidi baraka katika maisha yako, lakini kila siku nauliza Mungu, hii baraka itakuja lini? Nimesoma Biblia.
Ya Baba, tangia wakati yangu ya ujana umesema utanitendea, mpaka leo sijaona. Nauliza Mungu maswali, itakuwaje? Mpaka naambia Mungu, unangoja mpaka nikufe? Acha nikwambie, hata ulize Mungu maswali atafanya nini? Kama wewe hauna imani, unaweza fanya baraka yako iendelee kama una imani. Katika ulimwengu wa kiroho hakuna kunegotiate. Hakuna kunegotiate. Ukiwa na imani utaenda. Utaenda. Hiyo ndio mimi najua. Ninapoomba Mungu kwa imani, niko tayari kupokea hiyo chenye nataka, hata iwe ni kubwa, niko tayari. Kile kitu nitafanya, nitapanua mtu wangu wa ndani ndio awe na uwezo wa kubeba hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe. That's why ninawaambianga kufunga kila wakati, maana kufunga inapanua mtu wako wa ndani, ili unapotaka kupokea chochote inapata mahali pa kuingia. Hiyo kufunga. So hiyo fasting inanisaidia. Mungu anapotaka kunipandisha katika viwango yote, naweza kubeba chochote chenye anaweza weza kuachilia kwa ulimwengu wa kiroho. Wengi Mungu angetaka kuachilia baraka kwa wao, lakini hauna uwezo ya kubeba hiyo baraka. Hauna uwezo wa kubeba baraka. Sasa unakuta Mungu anakuonyesha gari na maisha yako wewe hujaendesha gari. Nashangaa nini? Mungu anaonyesha ukiishi kwenye manyumba mazuri. Nashangaa nini? Sometimes Mungu anakuonyesha uko na pesa.